Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii update ya leo bwana inahusiana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kutokea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize Konde Boy. So kama mnavyofahamu ni kwamba mtu mzima Diamond bwana kwa muda mrefu sana ni kwamba kumekuwepo na issue ambazo zinahusishwa kati ya kunakuwepo na beef ambayo liko low key kati ya Diamond na Harmonize. Hii ni tokea enzi zile ambapo Harmonize alivyojitoa katika lebo ya WCB. Inasemekana kwamba hakujitoa kiroho safi kihivyo, kitu ambacho kimesababisha kuwepo na vitu fulani hivi ambavyo vinaendelea chini ya carpet kati yake na bosi wake huyo wa zamani Diamond Platnumz. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kuna vijembe ambavyo vimekuwa vikirushwa hata katika nyimbo. Kuna kipindi fulani hivi walikuwa wanatupiana sana vijembe katika nyimbo, walikuwa wanajibizana sana kupitia nyimbo zao, lakini sasa hivi imekuwa ni mitandaoni zaidi baada ya baadhi ya vitu kuendelea kujitokeza. So kuna hizi performance ambazo anazifanya Harmonize kupitia hii application au kampuni ambayo inakwenda kwa jina la SIK, ambayo imekuwa ni kampuni ambayo Harmonize amekuwa akifanya nayo kazi, sasa hivi yuko nayo partner, na pia vile vile katika kampuni hiyo bwana ni kwamba mtu mzima Harmonize bwana amefanya kitu fulani hivi ambacho kimeshangaza watu wengi sana. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize alishawahi kupata nafasi ya kuperform katika jukwaa la Clouds Media Group. Kipindi hicho walikuwa hawaelewani, pia hiyo media ilikuwa haelewani kabisa na timu nzima ya WCB, lakini kuna sehemu katika wimbo wa Uno ambao ulikuwa ndio wimbo wa kwanza kabisa wa Harmonize kutoa baada ya kutoka WCB, wimbo ambao ulifanya vizuri sana. Sasa katika ule wimbo bwana ni kwamba Harmonize kuna sehemu alimtaja Diamond Platnumz akasema kwamba uno la Chibu ndo linamchanganya Zari. So ile sehemu hakuitaja kipindi na perform katika jukwaa la Clouds la Fiesta baada ya kutoka WCB. Lakini pia huku mwishoni pia ni kwamba kwa hii nyimbo tena amepata nafasi ya kuperform katika hii application au hii kampuni ambayo inafahamika kwa jina la SIK ambayo ni live concert ambayo ilikuwa inakuwa streamed kupitia hiyo app. Pia vile vile Harmonize hajataja hiyo sehemu ya uno la Chibu, amebadilisha kabisa na kuweka maneno mengine tofauti kabisa na yale ambayo yalikuwa yametamkwa katika original song. Amekwepesha hiyo issue. Kwa hiyo hapa inaonyesha kabisa kwamba watu wametafsiri kwamba kwa namna moja au nyingine kwamba Harmonize bwana alikuwa kama vile bado kuna uvuguvugu kati yake na mtu mzima Chibu. Sikiza kidogo hapa.
Bati hey, basi kata taratibu tibu, usijepata ajali. Karibu ribu nikudalike kidali hey, unola reisi.
Yeah, so hayo yalikuwa ni maneno ambayo ameyaimba Harmonize humo ndani, ameyabadilisha kwamba badala ya kusema uno la Chibu Chibu ndo linamkondesha Zari. Hapana, amebadilisha hilo na kusema kwamba karibu ribu ni kudalike kidali. Kwa hiyo ni kwamba vile ameona asimfagilie mwana, asimpe shout out katika wimbo huo tena, ameamua amkwepeshe. So watu wameshangaa baada ya kuona hivyo, akasema kwamba bwana, mbona hajasema tena uno la Chibu na amebadilisha, amesema kwamba karibu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo watu wamehisi kabisa kwamba bado kuna bifu ambalo linaendelea kati ya Harmonize pamoja na mtu mzima Chibu Day, Diamond Platnumz. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, na hii ilikuwa ni moja kati ya show ambazo Harmonize amefanya vizuri kweli kweli, na ni kitu ambacho amekiintroduce yeye mwenyewe. Kwa hiyo katika vitu ambavyo sasa hivi tunaweza kusema kwamba Harmonize anamiliki, basi tunaweza kusema kwamba pia vile vile hii kampuni au hizi live concert ambapo zinarushwa huko katika hii programu ya SIK, yuko nayo partner, kwa hiyo naye pia ni mmiliki kwa asilimia kadhaa katika programu hii. Kwa hiyo ni move ya kibiashara ambayo amefanya Harmonize, na yeye amekuwa amejitahidi kuipromote kwa kuamua kufanya live concert kupitia hapo hiyo ambayo sasa hivi watu wanacheki na of course watu wana download. Kwa hiyo hivyo ndivyo anavyotengeneza pesa na vitu vingine kama hivyo. Hopefully ni kwamba hii kitu iwe kubwa, inavyozidi kuwa kubwa hii program ya SIK, ndivyo Harmonize naye pia anavyozidi kugain revenue, yani anavyozidi kupiga mpunga mrefu zaidi. So all in all ni kwamba hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa hii issue ambayo ameifanya hapa Harmonize, kila mtu ametafsiri kivyake. Kwa mfano, kuna hapa anaitwa Snuga Riz GZ amesema kwamba bwana, huyu jamaa ni mshamba sana, hayo mbona ni mambo ya kiboya. Tiger Platnumz amesema kwamba huyo mjinga sana, alafu kuna wajinga wengine pia watasema kwamba msanii namba moja wakati ana kinyongo hivyo. Yani huyu amesema kwamba amekuja ameandika hivyo akidai kwamba Harmonize bado ana kinyongo na Diamond Platnumz. Sasa kinyongo kinakujaje? Labda kutokana na zile issue ambazo zilikuwa zina happen hapo before, ukizingatia kwamba vitu vingi sana vimemkuta Harmonize na vinahusiana kidogo na WCB kwa namna moja au nyingine. Kama nakumbuka, wakati anajitoa kwanza kabisa alidaiwa pesa nyingi sana ili apate umiliki wa baadhi ya kazi zake kama vile YouTube channel na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia vile vile ukiachana na hilo ni kwamba Harmonize Konde Boy pia vile vile sasa hivi alikuwa yuko katika mahusiano, lakini mtu ambaye alikuwa katika mahusiano naye sasa hivi anaonekana akiroll na upande wa pili wa WCB. Kwa hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo labda vinasababisha Harmonize awe na kinyongo kwa upande huo, na ameamua hata asiwe anawazungumzia wala kuwataja katika ngoma zake. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana mtamfanya Harmonize ya trend bure. Huyu hapa anaitwa MC Marandu amesema kwamba hii show walikuwa wanaitangaza sana. Kuna mtu mwingine akasema kwamba ndio maana pamoja na kuboost views kote kule akipiga milioni 4 Zuchu akiwa na milioni 1 sasa hivi keshapitwa. So hiki ni kitu ambacho huyu jamaa amekuja kucheka sana kwamba ngoma ya Zuchu ambayo kama unakumbuka vizuri Harmonize alikutana na skendo ya ngoma yake baada ya kutoka video, ni kwamba wakati Harmonize anatoa video ya wimbo wake ule wa wimbo ambao umetoka hivi karibuni tu wa Sandakalawe, na huku pia Zuchu alitoa video naye pia ya wimbo wake wa Nyumba Ndogo. Na kitu ambacho kilishangaza kidogo watu ni kwamba video ya Zuchu ilikuwa inafanya vizuri, ilikuwa inakimbiza, lakini ghafla tu Harmonize ilikuwa iko nyuma, lakini ghafla tu video ya Harmonize ikakimbiza na ikazidi video ya Zuchu, ikazidi video ya Diamond Platnumz ya Kamata, ikazidi pia na video ya Ali Kiba ambayo inakwenda kwa jina la Salute ambayo alimshirikisha Rude Boy wa P Square. Lakini kuna watu wanadai eti kwamba sasa hivi video ya Zuchu imempita tena video ya Harmonize, kwa sababu Harmonize pale kati wanadai kwamba alikuwa akinunua views, kitu ambacho pia si kweli. So lakini kwenye upande wa video sasa hivi video ya Zuchu ina views milioni 6,500,000, lakini wimbo wa Harmonize ambao ulikuwa umetoka unaoitwa Sandakalawe, ni kwamba tumeucheki na wenyewe pia, wakati huku video ya views ina views milioni 6,500,000, of course video ya Sandakalawe ina views milioni 6,300,000. Kwa hiyo watu wamekuwa wakilizungumzia hilo pia kwamba Zuchu amempita tena Harmonize katika upande huo wa views. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho watu wanafuatilia sana na imekuwa ni moja kati ya point ambayo imekuja kutumika hapa kumkandamiza Harmonize Konde Boy. So ukiachana na hayo yote, hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa I'm Crazy Boy amesema bwana, Mungu ndo anapendaga watu kama hao. Akasema kwamba huyo ni uchafu, tutoleeni. Kuna mtu hapa anaitwa Bwakila amesema kwamba bwana, Chibu taka taka yule hatutaki hata kumsikia. Kuna mtu mwingine anasema bwana, huyu hapa Mobeto Meme amesema kwamba nyimbo hiyo ya Harmonize ni tamu kweli kweli. Na mtu mwingine hapa anaitwa Official Nyerere _TZ amesema kwamba huyo ni mnafiki. So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen, na wewe ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.